Karibuni sana, leo ni siku nyingine. Nataka nikuelezee mambo muhimu ambayo unaweza ukayazingatia wakati unaanza kucheza zoezi la wimbo wowote, au pale unapokuwa unakutana na wimbo mgumu, jinsi utakavyofanya ili wimbo uweze kutoka vizuri. Karibu sana usikilize. Kwenye jambo la kwanza kabisa ni kuhusu unapokutana na wimbo mgumu, kuna namna mbalimbali jinsi ya kuchukulia zoezi ule wimbo. Cha kwanza, inatakiwa ule wimbo uugawe. Uugawe, unaweza ukasema mfano huu wimbo wa Nyanza huu, tutangaze huruma ya Mungu. Mfano huo unaanza do re mi fa so fa mi re do ti la do la na kuendelea. Umeona kama huo eh? Unaweza ukaugawa huu vipande A B C D E F, yaani kadiri ya wewe mwenyewe unavyosema, na sio lazima wote ukochukulia zoezi kwa siku moja. Zoezi kwa siku moja ni kama una muda wa kutosha, inabidi ufanye hivyo, ila kama huna muda wa kutosha unaweza ukaugawa vipande vipande A B C D. Mfano ukasema E ta la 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 tan tan la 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 la, hicho kikawa ni kipengele A. Kunakoendelea ukaita B. Kwa hiyo wakati unafanya zoezi ukawa unadili na vile vipande, kama muda huu au leo unasema labda asubuhi nitapiga hiki kipande hiki, nikirudi kazini nitapiga kipande hiki, nikirudi wapi usiku kabla ya kulala nitapiga kipande hiki, au kwa wiki, kadiri ya muda wako wewe mwenyewe unavyoona. Kwa hiyo ni jambo muhimu sana, lazima ugawe wimbo. Alafu jambo lingine la pili, wakati unacheza wimbo mgumu inatakiwa ule wimbo kila sehemu kama ni ngumu sana, basi ujaribu fingering tofauti ambayo itakuwa rahisi kabisa. Fingering option ya kwanza au chaguo la kwanza ni kila mkono ucheze sauti mbili kama ni wimbo wa kwaya. Yaani unaimba sauti nne, zile sauti uzipige kwa huku mbili na huku mbili. Ikishindikana unakopa vidole kutoka huku au zile nyingine unacheza kwa kutumia mkono mmoja huku au huku. Mfano tuchukulie wimbo huu wa Nyanza, unasema tutangaze huruma ya Mungu. Huu wimbo unaanza hivi: do re mi fa so fa mi re. Umeona eh? Sauti ya pili ipo kwenye so, hapo hapo unapiga. Umeona eh? Ukipiga kwa kutumia fingering ya kusema, kwa sababu kwenye sheria ya fingering anakuambia kidole hiki kikishapiga maana yake kimefika mwisho. Sasa hapo ukianza hivi inamaanisha moja kwa moja tu lazima utakitumia kwenye fa badala ya so. Kwa itakuwa utakuwa umetumia ile fingering glissando ya kurudia kidole ambayo inafanya kidogo kunakuwa na ka awkward kidogo, umeona? Umeona eh? Sasa ukikutana na sehemu ngumu kama hiyo ambayo vidole havitimii kabisa kabisa, unaweza ukaangalia sauti ya tatu inayo ipo kwenye nini? Ipo kwenye so. Ipo kwenye so, anashare na sauti ya ngapi? Ya pili. Kwa hiyo sauti ya tatu na ya pili utashika kwa kutumia mkono wa kushoto so. Alafu sauti ya nne ni bezi do. Alafu kunakuwa do re mi fa. Umeona eh? Alafu ukitoka huko inaenda T. Alafu sauti ya pili inabaki so. Sauti ya tatu inaenda wapi? T. Kwa hiyo inakuwa bezi na ya nne bezi na ya tatu wameenda kwenye T, lakini hawa so imebaki kuwa sauti ya pili. Umeona eh? Kwa hiyo inakuwa umeona eh? Umeona eh? Hiyo ni sehemu ya kwanza. Unaweza ukaugawa wimbo hivyo, sio lazima ucheze na mkono huu wa huku. Unaweza ukiona ni ngumu, ili ucheze mziki ujiunge vizuri, unaweza ukaugawa kihivyo. Nahisi umenipata. Lakini pia Ukikutana na wimbo mfano ule wa Nyanza, bado nahitaji, nyimbo za Nyanza huwa inabidi mtu ambaye anafanya mazoezi hasa, yani zimekaa kiufundi zaidi, ndio maana nimetumia nyimbo hizi. Umeona mfano sehemu ile bado nahitaji, ile sehemu imekaa hivi. Umeona eh? Alafu ya tatu, so, hii ya kwanza bado na bado, ya pili bado nahitaji, bado nahitaji, sauti ya pili. Umeona eh? Ya tatu bado nahitaji, ya nne. Umeona kuna tekniki nyingi, naonaga watu wanacheza tekniki mbalimbali, lakini option ya kwanza, anza kwa kila mkono ucheze sauti zake. Mfano sauti ya kwanza bado so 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 doti, afu hii so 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 la so, kwa inakuwa umeona eh? Alafu huku mi fa mi re mi fa re, huku do re do re, inakuwa onesha vizuri hapo. Umeona eh? Umeona eh? Umeona huku unaweza ukafanya hivyo. Sasa wengine pale wanafanyaga hivi, anafanya hivi, mwingine anafanya hivi. Umeona eh? Anagaki hivi. Umeona mapungufu ya hii inaweka awkward, yani unakuwa kama una delay, mfano kufanya. Umeona eh? Yaani utakuwa unainua mkono. Ndio maana mimi napenda hii ya kuga mkono uwe husika ufanye. Umeona eh? Okay, sikufundishi kuupiga wote. Nilikuwa nakuonyesha zile sehemu ngumu. Kwa hiyo unapokutana na sehemu ngumu tumia fingering tofauti tofauti. Ukiona hii ya mbili itashindwa, ya kugawa mbili mbili, kopa vidole kutoka mkono mwingine. Kama hapo unaweza ukacheza na mkono huu, alafu ukacheza moja. Issue yake lazima uwe na mkono uwahi, usichelewe sana. Umeona eh? Hiyo ni principle nyingine ya kuchukua zoezi. Lakini pia unapochukua zoezi, njia nyingine nzuri ya kufanya zoezi inatakiwa unapokuwa unafanya zoezi, zile fingering utakazotumia zile uhakikishe unazicheza hizo hizo kila siku, kila siku. Sio mimi na sasa hivi nacheza hivi, alafu ikifika muda mwingine wa kucheza naanza kucheza tena kodi nyingine, na yaani nacheza fingering nyingine, unaanza. Umeona eh? Sasa hayo mambo hayo sio. Hapo huwezi ukaendelea hata siku moja. Yaani ili uweze kuendelea zoezi, maana yake ulichochukulia zoezi ukipige vile vile kila siku, ufanye vile vile. Inatakiwa uboreshe tu, lakini sio ubadilike. Hiyo ni hatua nyingine wakati unafanya zoezi. Lakini pia wakati unafanya zoezi, jikumbushe nyimbo mbalimbali zilizopita kabla ya kufanya zoezi, au ukiwa unafanya zoezi, kuna muda unakuwa umechoka. Wakati unapokuwa umechoka kufanya zoezi ule wimbo, akili ya binadamu ukiwa unafanya kitu kimoja kwa muda mrefu inachoka. Umeona, ukifanya kazi moja kwa muda mrefu unachoka. Kwa hiyo inabidi aidha uache kucheza au ucheze nyimbo nyingine. Mfano kama hapo nilikuwa nacheza bado nahitaji, nimecheza naona kama huu wimbo bwana ni mgumu, ngoja niachane nao, naweza nikawasha hata biti nikaanza kupiga vitu vingine.
Kumbusha miaka 2013 mwaka wa imani. Okay. Hakuna shida. Kwa unapochukua zoezi ukichoka, fanya vitu vingine kwanza, alafu baadaye unarudi kule kule. Hiyo itakusaidia sana. Lakini kitu kingine, wimbo kama ufunguo fulani huwezi, basi fanya hata kwenye ufunguo mwingine. Fanya hata kwenye ufunguo mwingine, lakini ucheze vile vile. Umeona? Kuna muda pia, kuna mambo nataka niongelee. Kuna mfano hii inaitwa kuna kudouble bass au kudouble nota. Unamkuta mtu amedouble nota, mfano do imepigwa hata mara tatu, mtu kaishika mara nyingi. Mfano do, labda tushikie do hii, alafu na do nyingine. Umeona eh? Wakati unapocheza kinanda, nota moja ukiidouble sana, kuna issue inayotokea pale ya kuincrease kwa volume, dB, decibels na increase. Nilisoma kwenye sound engineering, wanasema the same frequency when you play at the same time, dB inafanyaje? Ina increase volume. Yaani maana yake ni kwamba sauti zinazofanana zikilia kwa wakati mmoja, volume inafanyaje? Inaongezeka. Mfano mzuri, unapochukua simu unasikiliza labda mpira, afu ukapita sehemu nao kwenye redio nao wanasikiliza mpira, utaona kama simu yako imeongezeka sauti kubwa sana. Kwa sababu gani? The same frequency imekutana, zile frequency zako zimekutana na nani, na zile za ile speaker kubwa. Kwa hiyo yako inaongezeka dB, volume inakuwa kubwa, inaonekana ina sauti kubwa sana. Lakini kwa sababu ya hiyo point ninayotaka kuongelea hapa ni kwamba ile issue ya kupiga noto umezidouble sana inasababisha sauti nyingine hazisikiki vizuri. Umeona? Mfano wewe kwenye wimbo una do mi na so do, umeona eh? Nikipiga hivi hapa, nikipiga do na do, inamaanisha do ndio anayesikika kuliko hizi nota nyingine. Kwa sababu gani? Huyu si do, nikimuongezea na frequency nyingine inayoendana na yeye, umeona eh? Volume imefanyaje? Imeongezeka. Sasa je, mtu unamkuta amepiga hii sasa, amezishika hata do tatu, moja, mbili, tatu, ukizishika zote tatu, alafu ukija tena ukiongezea na ya bass, umeona? Alafu huku umeidouble, alafu tena unaongezea na ya bass, kwa hiyo umepiga do nne za frequency moja, alafu pia frequency kama pitch moja ambayo inaendana hivi, alafu tena umeongezea na bass. Kwa hiyo zile sauti nyingine zile so mi za kuwa hazisikiki sana. Kwa hiyo epuka pia kudouble sana. Ukidouble sana sauti zile nyingine zile mi so, yani ulioidouble ulioidurufu, sijui nitumie lugha gani, ile ndio inasababisha yani ile nyingine za kuwa hazisikiki vizuri kama hiyo hapo. Lakini pia nataka niwaelezee pia watu kitu kingine muhimu. Mfano kwenye nyimbo kama za Haleluya Kuu, watu pia hawajaweza kutofautisha maana ya pedo, yani utofauti wa piano na organ, watu hawajatofautisha. Piano haina pedo, ndio maana kule nani zake huwa tunapiga octave. Mfano Haleluya Kuu, umeona hapo, utaona utacheza hivi, utakuta mtu anacheza hiyo tu. Asema mkuta mwingine anacheza hii, amedouble huku, amedouble nani hizi octave hizi, anapiga octave, alafu pia anapiga na pedo tena kwa wakati huo huo. Yaani cha kwanza unaiongeza volume inakuwa inasikika sana kuliko hizi nota nyingine unazopiga mkono huu wa huku. Unapo piano yenyewe huwa haina pedo. Ndio maana ile kopi ya Haleluya Kuu imeandikwa upige hivi. Kwa sababu gani? Ile unaipiga ni ile imeandikwa ya piano kwa sababu haina nini? Haina piano, haina pedo. Pedo zake zile ni kwa ajili ya sustain. Lakini organ kama organ huwa yenyewe ina pedo. Kwa hiyo kama unaicheza hii haitakiwi unani udouble sana hizi afu upige na pedo tena. Huku unaweza ukacheza moja, mfano ya Haleluya Kuu. Umeona eh? Kwa sababu utacheza na pedo. Hapo Nimekuonesha tu mfano na nimecheza kwa kodi kodi, sijaicheza kama ilivyo ili kuokoa muda. Nahisi umenielewa. Kwa unapoirudia utofautishe kudabo kwa kule na huku. Kwa hiyo kuna kopi pia ya piano ya EL ya kuu na pia kuna ya organ. Ya organ yenyewe huwezi ukadabo sana hizi nani. Lakini sio kosa kwa sababu kuna pia nimeelezea kwa nyuma yake kama unapodabo sana unakuwa unalenga kitu fulani. Kama ukidabo huyu inamaanisha hapo bezi itasikika, yani hata usipopiga bezi la mguu ili pedo itasikika ipedo lizito. Umeona eh? Lakini pia kuna kuhusu kuanza nyimbo ngumu. Nyimbo ngumu unaweza ukaanza sehemu yoyote, sio lazima uanze ile sehemu ambayo wimbo umeanza. Mfano wimbo bado nahitaji, sio lazima uanze no. Unaweza ukaanza hizo sehemu ngumu sana au ukaanza sehemu nyepesi. Ukasema mbona hizi kodi kama zinafanana tu na wimbo mwingine nishao. Mbona kama unafanana tu na usitende ovu. Au mbona kama vile unafanana na ule do si la sol la si do la. Sijiulize ulize. Yaani mfano kama ushajua hii inafanana sehemu fulani na ile. Kwa hiyo wewe unaweza ukaacha ile sehemu ukafanya zoezi sehemu ambayo ni mpya kabisa. Mfano ile nikitazama matendo, ukaanza sehemu nyingine. Kwa sio lazima kila siku ukaanza sehemu ile ile, ukaanza wimbo mwanzo. Unaweza hata ukaanza mwisho, ukaanza sehemu ngumu kama vile tunavyofanya mitihani tu ya form 4, form 6 chuo na madarasa mengine ya nyuma. Unaambiwa fanya maswali mepesi kwanza, si ndio hivyo eh?
Ndio.
Fanya maswali mepesi kwanza afu ndio unakuja magumu.
Magumu.
Ukianza maswali magumu au kwenye kinanda sasa, ukifanya sehemu nyepesi kwanza itakufanya upate moyo wa kufanyaje, wa kuendelea. Ile ukianza na ile ngumu kabisa yenyewe, ukishaona tu kule ni kugumu, wanasema huu wimbo huu potelea pote huu. Kwa hiyo kuwa na tekniki nyingi za kufanya zoezi. Naonaga watu wengi wimbo unakuta labda uzipoke, mtu anakwambia au bwana mimi umenishinda kabisa. Sio umekushinda, unaanza hata na mashairi. Unaweza ukaanza hata mashairi, anza na kitu chochote kile. Ukishaweza kimojawapo, wanasema safari moja huanzisha safari nyingine.
Nyingine.
Kwa hiyo ndio hivyo. Asante sana kwa kusikiliza. Hizo ni principle wakati unafanya mazoezi. Zipo nyingi, nimekupa zile za muhimu sana. Asante kwa kusikiliza.